Bwana, ukisikia kuchoka ndo kuchoka kwenyewe ndo huku sasa. Tunafika sehemu hatuelewi tunakoelekea na tuelewi tuwasikilize kwenye jambo lipi, kwa sababu ndugu zetu sasa hivi ukiwaangalia kwa kweli naona kama wameshachanganyikiwa, na hii maana ya kuchanganyikiwa na hii inaonyesha dhahiri wazi kabisa kutoka upande wa watani zetu. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Hao hao walisimama kutuaminisha Chama ameisha, Chama amezeeka, Chama hawezi kuwasaidia tena, Chama hana msaada ndani ya klabu yao. Akaja upande wetu wakamsema sana, wakampa kila aina ya kashfa, wakaona kwamba wamemaliza dunia, wamemaliza. Yani wao ndio kila kitu, wao ndio wanajua kuleta mchezaji, wao wanajua kumtrain mchezaji, wao wanajua kumtengeneza awe kwenye kiwango ambacho wao wanahitaji. End of the day imekuja sasa, amekuja kwetu, amecheza, sisi tumemtimua, ameenda Singida. Singida nao walikuwa wanaelekea mwishoni kwamba bwana, hii ng'ombe haizeeki maini, lakini haya maini sasa yamekuwa magumu. Namna ya kufanya, hebu mwana tumalizane na wewe urudi kwenu ukapambane na maisha yenu, kama unaanzisha kilimo, ufugaji is okay. Lakini ndugu zetu tena wamerudi, wanapiga magoti. Yes, wanawaambia kwamba bwana, wewe bado upo kwenye kiwango bora na wewe ndo Simba mwenyewe, wewe ndo mbeba maono ndani ya klabu yetu. Sasa hapa ndo napokuja kujiuliza, anayeharibu hii klabu ni mwenyekiti au wao wenyewe mashabiki kuto kujitambua? Maana walisimama kutuaminisha kwamba Chama ameisha. Leo viongozi wanamrudisha, wanamshangilia, wanaiweka na sikukuu, wanakusanyana sehemu moja, wanapiga vigelegele, mwamba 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 mwamba. Sasa tuelewe kipi? Yaani unajua hiki tunachochanganyikiwa upande wa pili sisi ambapo tunashindwa kuelewa, hata mwenyekiti wao ndo anashindwa kuelewa hivyo hivyo. Msimamo wao ni upi? Hawamtaki au wanamtaka? Na kama hawamtaki sababu ni zipi? Na kama wanamtaka pia ni sababu ni zipi? Anashindwa kuelewa, na ndio maana kuna wakati anawaangalia tu, na ndio maana unakuta na majibu ya mkato, anawapa za moto, anawapelekea shaba, kwa sababu wao wenyewe hawajitambui, uwezo wa kufikiri mdogo. Leo inafika stage Yanga inaenda kutafuta mchezaji mpaka Ulaya, wanamshusha Tanzania. Wao wanaenda kutafuta sehemu gani ambapo matapishi walitapika ya nyama waweze kuyadonoa zile nyama wale tena. Oya. Hivi Chama wakati mnafungwa goli 5, Chama hakwepo? Chama anafungwa mara 6 mfululizo na Yanga, Chama alikuwa hayupo? Mara 5 kwanza Chama yupo mara 5, mara 6 ameshuhudia akiwa upande wetu, anaona namna gani tunavyowatesa nyie. Leo mnamrudisha. Kweli Chama ni Simba, Simba ni Chama. Oya, Chama ni Simba, Simba ni Chama. Msije mkageuza maneno kwamba kikaenda kikarudi eti Chama alikuwa anahusika kwenye kuuza mechi. Mimi nitasimama na Chama sasa hivi. Oya wanangwe, kazeni mlipo kazia hapo hapo. Kwamba Chama ndo anawafaa na ndo mkombozi. Mlisema mnashindwa kwenda nusu fainali na fainali kwa sababu ya Chama. Leo anarudi, mnamshangilia, mnatafuta kwenda robo fainali kupitia mgongo wa Chama. Hey! Hii pigo nachoka mimi Uchebe Yanga. Mimi Uchebe Yanga nachoka, naungana na Clement Mwandambo kuchoka. Ninachoka mimi. Kiukweli nachoka, nashindwa kuelewa. Hadi mimi Uchebe Yanga nimechoka kiukweli. Nisiseme uongo, nimechoka. Siwezi kuamini. Chama mliyemwambia mnashindwa kufika nusu fainali kwa sababu yake, na mkampa hadi game. Mkampa hadi game alizowafelisha kwenda nusu fainali. Leo Chama mnamshangilia, mnatafuta robo fainali kwa tochi ya Chama. Jamani, msimalize maneno tuliwaambia. Msimalize maneno, msimalize. Kama mjui kitu, tulieni. Achieni watu wazungumze. Kama mmechoka, mmeshindwa kuendesha nani yenu au kusimama na kutoa ushauri bora, tuombeni hata sisi tuwape ushauri. Oya, Kibabage, heshima yako bwana. Piga pension. Chama piga pension. Hii ndo pension yenyewe. Yaani kama NSSF sijui PSSF amesha withdraw, amemaliza, halafu tena anaanza upya. Mzigo mpya huo. Oya. Saluti sana, heshima kwako Chama. Clatous Chota Chama mwenyewe, mwamba wa Lusaka.
Mwamba mmoja hatari, mwamba mmoja ambaye anatikisa Simba, haipigi dafu kwako, yaani unaifanya unachokitaka, unaondoka unarudi, unaondoka na mimi narudiana na ex wangu kudadadeki. Wewe acha wewe, kama Chama amerudi Simba na mimi narudiana na ex wangu ambaye niligombana naye. Ex mwanangu nirudie bwana, tumesameheana. Mbona Simba na Chama wamesameheana, na mimi na wewe tumesameheana. Oya ex wangu ulipo popote, mimi na wewe tumesameheana. Simba na Chama wamerudiana, mimi na wewe kwa nini tushindwe kurudiana? Heshima, turudiane bwana.